Bwana mtazamaji, hapa ni maeneo ya Kariakoo, Dar es Salaam, na kubwa hapa kilichotuleta ni kuja kuzungumza michezo na wanamichezo wao, na mchambuzi wa zamu leo si mwingine ni shabiki wa klabu ya Yanga mwite Uchebe. Huyu ndio mwanadamu wa kwanza ndani ya klabu ya Yanga akiwa shabiki kuwatunza maokoto wachezaji nyota wa klabu yake anayoipenda ya Yanga. Kumbuka Clement Mzize, Stephen Aziz Ki, Kibwana Shomari ni miongoni mwa wachezaji wengi ambao wamepata kupokea maokoto kutoka kwake. Tunakwenda kuzungumza nini? Je, ameiona wapi watani wa jadi? Bwana, tuko na Uchebe, shabiki wa klabu ya Yanga na anapatikana maeneo haya ya Kariakoo, Dar es Salaam. Kitakuwa ushabiki lakini pia ni mpambanaji, mwanaharakati kwenye kutafuta riziki. Ni maarufu sana kwa mtindo wake wa kuweza kuwapa maokoto baadhi ya wachezaji wa klabu yake anaipenda ya Yanga. Tunakumbuka Stephen Aziz Ki aliokota, lakini pia Clement Mzize kule Dodoma aliokota, lakini Shomari Kibwana pia amepata kuokota maokoto kutoka kwake. Kilichofanya ni mfati hapa, tunataka tujadili kwa kina mchezo wa jana kati ya Simba Sports Club dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulitamatika kwa matokeo ya goli 2-2, maana yake ni sare. Na kwa matokeo hayo klabu ya Yanga wanaendelea kubakia kileleni kwenye msimamo wa ligi kwa tofauti ya alama 4 na watani zao wa jadi klabu ya Simba. Mimi ni Sike Fred Eli Kapitano, nyuma ya kamera yuko madamu mbaya kabisa mwite Jackie. Uchebe, nataka uniambie mchezo wa jana umetamatika, mashabiki wa klabu ya Simba wengi wametoa tuhuma na wametoa maneno mengi kuhusu mchezo. Wapo mlaumu refari Arajiga, lakini wapo pia wale laumu kikosi chao. Ulivyowatazama Simba jana, walikosa nini kiasi cha kwamba wakashindwa kupata matokeo ya alama tatu? Karibu sana.
Kama Uchebe Yanga, nataka niwaambie kitu kimoja. Ile standard iliyoonekana jana ndio standard halisi ya wachezaji wao, na nilishawaambia mara nyingi, wamezileta Passo Vitz kwenye mashindano, wakati huku sisi watu, kuna watu wanapeleka Land Cruiser. Unadhani spidi zitafanana? Nani atamaliza mwendo? Sasa kuanzia jana ndio mmeanza kuona sasa upi ni unga, yapi ni maji. Maji ni yapi na unga ni upi. Imeanza kujiengua. Imejiengua kwa maana gani? Niliwaambia watu walionao pale Simba wale wote hawana uwezo wa kucheza dakika 90.
Ukiwa na maana wachezaji wa klabu ya Simba hawana ubavu wa kucheza dakika 90, ukiwa na maana gani?
Ngoja nikwambie. Nimekiwa na maanisha, naongea kwa kumaanisha kwa sababu mimi ni mtu naijua mpira. Anzia nitajie mchezaji mmoja mmoja ambaye unaona performance yake hata kwa mchezo wa jana au kwa michezo mingine ameonyesha ana uwezo kupambana dakika 90 akiwa na fitness ile ile.
Upande wa Simba jana hali ilikuwa ngumu.
Uliona kuna mchezaji yote? Nitajie hata mchezo
Alijitahidi kupambana hadi akafunga goli ambalo lilionekana zuri pia. Nafikiri wewe unaonaje, au wewe pia mambo ni vile vile tia maji tia maji?
Nikisema homa za vipindi mnaelewa? Homa za vipindi mnaelewa?
Homa inakuja anapona, inakuja anapona, hivyo hivyo.
Yes, ndio hicho kitu kilichopo pale. Hakuna mchezaji mwenye quality ya kusema mimi nipo kwenye mashindano, ila kitu ambacho kinawabeba ndugu zetu, niwaambie ukweli, Madunduka FC walikuwa na kuwa branded na kompyuta. Kompyuta ndio zilikuwa zinasaidia kwa edit waendelee kuonekana wao ni bora, bado wana uwezo kushindana. Uhalisia ambao upo, uwezo huo walikuwa hawana, na ndio maana mimi nilikuwa ni mmoja wa watu niliokuwa nalilia sana kamati ya waamuzi, kwa nini wanaendelea kurudia makosa?
Kuna maana gani?
Kwa maana gani? Niliwahi lalamikia maamuzi ya Kefa Kayombo, niliwahi zungumzia swala la Shomari Lawi, niliwahi zungumzia huyu Jafet, na ndio maana jana kwa mara ya kwanza mimi just surprise naipongeza kamati ya waamuzi, napongeza bodi ya ligi hadi TFF. Walisikia kilio, naweza nikasema kwamba kwa nini hawa watu wamekuwa wakilia na waamuzi. Even if jana Arajiga nayo ni makosa ya kibinadamu kama sisi alivyotuhukumu pale wapi alivyochezesha mchezo wetu dhidi ya JKT pale Samuel, lakini hatukupeleka lawama kwa bodi ya ligi wala kamati ya waamuzi. Tulikubali ni makosa ya kibinadamu, Sababu ni mwamuzi mkubwa, ana begi ya FIFA na FIFA inamtambua kwamba huyu ni mwamuzi ambaye anazitafsiri sheria 17 kwa ufasihi. Ikitokea mistake ni ndogo. Sema mchezo wa jana, Kagoma alicheza madhambi mengi sana. Arajiga angesema asimame kwenye sheria 17 za mchezo, Kagoma alikuwa amalize dakika 90, kadi nyekundu ilikuwa inaenda. Uje Fabrice Ngoma alikuwa hana uwezo kumaliza dakika 90. Mpaka kama unakumbuka na kukumbusha tukio moja muhimu, Faisal Salum sasa mwamuzi vipi hii, hamna hata kadi, zaidi ya mara nne ananifanyia. Alicheza takriban madhambi 6 ya hatari, kadi haikutolewa. Sasa tunakuja kuangalia sasa hawa jamaa, tunaposema kompyuta zilikuwa zinawasaidia kuonekana wao ni bora, na wakawa wamesimama kwenye kivuli hicho na kupiga kelele na kujiona wao ndio wanajua na kusema tuko kwenye mbio za nini, za ubingwa, na tukawaambia msimame kwenye jambo moja. Kama mnajenga timu, jengeni timu. Kama mpo kwenye mashindano ya kubeba ubingwa, semeni mpo kwenye mashindano ya kubeba ubingwa, ili sisi tujue tunashindana na nyinyi katika kipengele kipi. Mmenielewa? Sasa jana Arajiga huyu huyu walisimama kumpigia makofi. Amechezesha mechi ya Yanga dhidi ya JKT, JKT dhidi ya Yanga pale Isamuhyo. Wakasema ndio level ya Yanga na hawezi kurudi kileleni, wanakaa kileleni kwa status. Tukaambia it's just fine. Tukawatega na wakajaa kwenye mfumo. Tukaambia tuliwaleta 2024 tukawapangisha nyumba, wamekaa kwa muda mrefu. Tunarudi 2025 tukakuta mazingira machafu. Tukamwambia sisi hatujazoea, tukamuita njoo fanye usafi. Alipomaliza kufanya usafi, nani yuko namba moja?
Klabu ya Yanga.
Nani yuko namba moja?
Klabu ya Yanga.
Sasa na niliwaambia mkimkuta Simba amekuwa namba moja, anaongoza ligi, aidha Yanga hajacheza, na kama hajacheza, mimi nawaambia tuko michezo sawa. Madunduka FC ukiwaona wanaongoza ligi, nawaambieni, narudia tena, nitatoa hata milioni 10.
Michezo ikiwa sawa, alafu wao waongoze ligi, unaingia kwa mfuko unatoa milioni 10 cash.
Waongoze ligi, 10 milioni natoa.
Ulikuwa unaamini kwamba Simba hawana ubavu wa kufika michezo sawa na wanaongoza ligi?
Ndio maana nimekwambia uwezi ukapeleka kwenye mashindano ya mbio za magari IST, Sienda, hizi nini Fani Cargo, ukapeleka nani hizi nini Paso, unazipeleka kwenye mashindano ya mbio ndefu za magari.
Kwa Simba ni Paso.
Paso, IST, Sienda, nini nilizotaja Vitz.
Ndio Simba.
Mimi nawaambia ni uhalisia.
Alafu Yanga,
Sasa hii ni Yanga, achana nao.
Yanga ni gari gani?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Yanga tuna, yani katika swala la wachezaji kuna madaraja haya matatu.
Matatu.
Sisi tuko kwenye high level. Wachezaji wetu sisi, umeelewa? Tunaita kuna golden player, silver player na iron player. Umeelewa? Sisi ni golden player. Golden player. Hauwezi ukafananisha na hivi vitu hivi vidogo vidogo. Hivi ni viroboto au ni homa za msimu, homa za vipindi. Unakuja kutuletea siku kwenye mashindano.
Wanasema jana kwamba mashabiki baadhi wa klabu ya Yanga walikuwepo pale Benjamin Mkapa na wapo wakasema kwamba Simba hii bila penalty haishindi mechi, bila kadi nyekundu ya Manuva haishindi mechi. Jana hakuna penalty, hakuna kadi nyekundu, Simba na draw. Ni kwa kiwango hicho kwamba Simba yuko hapo kwa sababu ya mbeleko ya waamuzi labda.
Ndio maana nimekwambia, sijui nilivyokuwa natumia neno kompyuta na labda nilikuacha nyuma.
Uliacha nyuma sana. Niweke mbele.
Sasa nilikuwa nasema kompyuta zilikuwa zinatumika kuwatengeneza hao jamaa kuonekana ni bora, nilikuwa nikimaanisha waamuzi. Umenielewa? Nilikuwa nikimaanisha waamuzi. Nataka nikukumbushe, mimi siongei tu. Siongei tu imradi nimeropoka au kwa sababu niko front of the camera, no. Nataka nikwambie, game nakumbuka JKT, Simba dhidi ya JKT au Makoro dhidi ya JKT.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Mnakumbuka vizuri? Ile penalty ilikuwa ni halali? Hakuna penalty ya namna hiyo. Haikuwa halali. Wakawa Jamaa mwamuzi akaamuru kwamba ni mkwaju wa penalty na wakapata penalty, wakapata alama tatu. Mnakumbuka?
Nakumbuka.
Twende mchezo wa juzi dhidi ya nani? Ya Namungo. Amecheza, kadi nyekundu imefutwa haijafutwa?
Imefutwa.
Sababu
haikuwa sahihi.
Refari, nataka nikwambie, marefari wanavyoingia kwenye mechi dhidi ya Madunduka, wanavyoenda kuchezesha mechi za Madunduka, wanakuwa na sheria 18 sio 17. Sheria ya 18 wanakuwa nayo hapa mfukoni. Yaani ikifika wakati anachomoa hivi sheria yake, anasoma imeandikwa nisaidieni, anairudisha mfukoni, anairudi sasa kwenye mechi, imeandikwa nisaidieni, sheria namba 18.
Hiyo ni ya Simba, hiyo inatumika kwenye mechi za Simba tu.
Hiyo inatumika kwenye mechi za Madunduka peke yake, imeandikwa kabisa nisaidieni, na hiyo anatembea nayo mwamuzi. Umenielewa? Anakisha chomoa kisha soma nisaidieni, ndio hapo unakuta maamuzi yanaanza kufanyika mabovu. Juzi tumeona watoto wa Namungo wamepambana, wameonyesha juhudi, waliwadhibiti mipango ya Simba ikawa haionekani, walishindwa 32 minutes no shoot on target, dakika 32 hawakupiga shuti on target. Baada ya kutolewa kadi nyekundu,
Katokea nini?
Baada ya kutolewa kadi nyekundu tukaanza kuona penalty, si mnakumbuka?
Sasa nakumbuka
penalty ikaanza kutolewa, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi kwenye penalty sina doubt ya kwamba kwa nini walipiga penalty nyingi, umenielewa? Sina doubt kwa sababu kipengele cha penalty, sheria namba 14 haina limit ya penalty. Sheria ya penalty, sheria namba 14 pale haina limit ya nini? Ya penalty. Haijataja katika mchezo mmoja labda zipigwe penalty kadhaa, piga unavyoweza, lakini kinachokuja umeipataje hiyo penalty? Umeipataje? Wale walianza kupata penalty baada ya kuharibiwa mipango yao, na beki mkombozi ndio alikuwa msaada pale, na refari akaamua kumminya yule yule kwa sheria yake ya mfukoni anayotembea nayo kwamba nisaidieni. Wakaleta hayo mambo wakijua kwa Azam. Jana ndio umeona sasa standard. Dakika 45 za mwanzo kweli walionekana kama wako mchezoni. Kipindi cha pili wakatepeta. Sasa nataka nikwambie kwa namna walivyocheza game ya jana, na waonya mapema, kwa namna mchezo waliocheza jana wasije akatuletea sisi tarehe 8. Niliwapa ushauri waombe dirisha la usajili la wachezaji hata siku 10, hata siku 10 tu kwenye bodi ya ligi pamoja na TFF ili wapate wachezaji wa kushindana na sisi tarehe 8. Kama hawajalifanya, tarehe zinakaribia na muda utafika, tutazungumza lugha nyingine, na ndio wakati pekee mimi nataka niseme ndio GSM atakwenda kuwa brand kubwa kuliko brand yoyote.
Kina maana kwamba
GSM anaenda kuwa brand kubwa kuliko brand yoyote unayojua hapa Afrika.
Tarehe 8.
Na nani atakayekuwa balozi wetu mzuri wa kumtangaza GSM?
Nani?
Madunduka FC.
Kwamba mtawafunga?
Bwana, mimi ndo nakwambia sasa, nakupa ukweli, nakupa ukweli. Hawana wachezaji wa kushindana na sisi. Wakishafungwa wataanza kuwalaumu watu wengine. GSM ananunua mechi, GSM anaharibu ligi. Mmenielewa? Ukimuuliza kwa sababu gani anaharibu, hawana majibu. Wataanza kusema mbona nani Namungo amepeleka Jibusti. Mmenielewa?
Mbona Mashujaa Wanakuja kirahisi.
Mashujaa amepeleka Jibusti. Umenielewa? Ndio maana nakwambia, mimi nawaambia haya masuala 2024 mlikuwa hamuoni GSM. 2024 hamjamuona GSM na hajaimbwa, na nina imani 2024 GSM hajafanya biashara ipasavyo. Sasa 2025 ndio wakati wa GSM kufanya nini? Kufanya biashara, kwa sababu ndugu zetu wataenda kutangaza bidhaa za GSM kadi inavyotakiwa. Na ndio maana mimi nataka niwaambie hawa Madunduka FC kumtangaza mdhamini wetu katika klabu Ambaye ni GSM, umenielewa? Na kuisemea Yanga ni moja ya shukrani, ni moja ya shukrani wanayotulipa sisi, kwa sababu kumbuka mwaka 89, 1989 Yanga ilikosa ubingwa kwa sababu ya kumsaidia nani? Madunduka FC abaki kwenye ligi. Tusingemsaidia alikuwa anashuka ligi. Leo hii tusingekuwa tunazungumza naye. Ndio maana kuna wakati wanasimama kwamba ni namna gani ya kumlipa fadhila Yanga, ni kumtangaza mdhamini wao.